Yes, bwana, mambo vipi?
Bana, niko poa, niambie Mula mwenyewe.
Fresh. So tumeshuhudia jana kikao kimefanyika bwana. Wana Yanga kwanza mko kwenye hali gani mpaka sasa hivi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha mpaka siku ya jana katika jambo ambalo limekosekana tarehe 8. Lakini mwisho wa siku uongozi wetu ulikwenda kusimamia kile ambacho sisi wanashabiki wa Yanga na wanachama tumewaagiza. Unajua ile kauli iliyozungumzwa pale sio kauli ya kiongozi, ile ni kauli ya umma. Kauli ya umma ni kama kauli ya wanachama wa Yanga. Wanachama wa Yanga wamesema hivi, kama mpira wa Tanzania kutokea klabu moja kubwa kunyoosha, hautanyosheka. Kwa sababu bodi ya ligi na TFF wameshindwa kuongoza vilabu hivi vikubwa. Sasa sisi tumeamua kwa sababu Yanga kubwa, Simba kubwa, bodi ya ligi haitaki kunyooka. Sisi kama Yanga tumeamua kunyooka. Tumeamua kunyooka katika sehemu gani? Kama itaonekana kila siku ikionekana akikosea Simba busara zitumike, akikosea Yanga busara zitumike. Sisi tumeamua kunyoosha huu mpira. Kwa sababu gani? Inaonekana haya majambo kila siku wakikosea Simba busara nyingi, lakini ukikosea Yanga tunaadhibiwa. Unaona? Sasa hii inakuwaje? Sasa kama mbwayo iwe mbwayo. Sisi tumeamua kwamba mechi ile ya tarehe 8 haitorudiwa tena. Na hata ukiangasikiza rais wetu Engineer Hersi alivyotoka jana, amesema amekwenda kusimamia interest ya nini? Ya wanachama wake na wanashiriki wake. Kwa hiyo interest ya Yanga na mashabiki wake na wanachama wake, ile mechi kutorudiwa. Yaani mechi ya tarehe 8 kutorudiwa. Ile mechi haitorudiwa, bora ipangwe mechi nyingine ya FA. Kama anataka robo finali Simba shaingia, sisi tumeshaingia robo finali, watugawanye kwenye mapoti tukutane. Tutacheza dabi hiyo. Lakini dabi ya ABC imekatika.
Kauli mbiu wajiuzuru, endapo watajiuzuru mtarudia kwenda kukipiga dabi. Watendaji wa bodi ya ligi kama watajiuzuru, mtaenda kucheza mechi mchezo ambao uligairika tarehe 8.
Mimi nadhani kwanza itakuwa Yanga imeshinda. Kama Yanga imeshinda huwezi kuongeza jambo lingine. Kama wale watajiuzuru wale viongozi wa bodi ya ligi, mimi na imani viongozi wetu tutakaa chini, tutatafakari. Kama waliokosea wamekiri, wameachia madaraka, hawa watu kuja wapange ratiba, sisi tunakwenda kuwapiga wale.
Inaonekana anatafutwa mchawi mpaka sasa hivi. Nani amekosea? Ndio maana pande zote kunaonekana kama kuna ukimya hivi, ukimya baridi.
Kwani mimi unavyozungumzia Mula ukosea, kwani aliyokosea hajulikani kwenye ile tarehe 8 kutokuchezwa mechi? Aliyokosea anajulikana. Yaani kama aliyokosea anajulikana. Simba wao walidipu, TFF wakapiga na bodi ya ligi. Kama wao wamedipiwa wao wamepiga, maana yake salio unalo. Ulioko na salio maana yake TFF ndio amefanya ile mechi isichezwe. Ukitaka kujua kama TFF walioshindwa, mechi walitangaza saa 4, alitoa taarifa yao mechi ipo. Lakini tumekaa mpaka saa 8 hawajabadilisha mechi. Ikitakiwa waonekane TFF wako tayari kwa lile jambo lisiwale wao. Wao wakitakiwa mechi waiache mpaka ule muda wa mchezo. Alafu tungaliona Simba hawajakuja, tunasema leo Simba hawajafanyaje? Hawajaja. Sasa leo Simba wanaweza wakasema haya, sisi tuligoma kwa barua, kanuni ilikwenda kufanyika hapa. Haya, angalikuja Simba saa 10, angalikuja kucheza mechi. Anochekwa hapo nani? Bodi ya ligi ndo amekosea kwenye ule mchezo, hakuna kuzunguka zunguka. Bodi ya ligi ndo amekosea kwenye ule mchezo.
Inaonekana wao wenyewe wanatafuta mchawi, wanatafuta nani alosababisha haya yote, na ndio maana mpaka wao wamekaa kimya, wanashindwa kuchukua maamuzi.
Sikiliza Mula, nikwambie kitu kimoja. Hata National Ahli ya Misri wao walisema atupeleke timu kwa sababu marefa ambao wanaochezesha sasa tuwataki. Bodi ya ligi ya Misri na chama chao cha mpira ikasema nyinyi kaeni nyumbani. Lakini sisi kama msimamo wetu hatuwezi kuchukua marefa nje wakati marefa sisi tunao. Tukachukua marefa mchi gani? Marefa waliokuwepo, kwa sababu wale walifanya makubaliano, sio kanuni. Makubaliano wale chama cha mpira cha Misri kaona makubaliano haya sisi kwetu hayana afya. Walichokifanya wamekwenda kwenye gemu. Gemu Zamalek wamekuja, Al Ahly wajaja. Kilichofuata nini? Pointi 3 wamechukua Al Ahly pointi 3, Zamalek pointi 3, Al Ahly wamekubali na washabiki wao wanarudisha viingilio. Na kitakiwa ndio iwe vile ile mechi. Kwa sababu kitakiwa ile mechi iwe vile, unapata nafasi ya kumhukumu yule ambaye aliyokosea. Leo mimi nikwambie mpaka sasa hivi wanashindwa kuchanganyikiwa. Ukisema wape pointi 3 Yanga, wanajiuliza Simba tutawaambia nini? Kwa sababu mchezo waligairisha. Kama mchezo uligairisha maana yake nao utakuwa na wabana. Kwa hiyo itakuwa vita itatoka kwenye Yanga itahamia kwenye Simba. Simba hata sehemu pa kushikia sasa amepapata. Sisi tuliandika barua, hatuji, nyinyi mkakubali. Kwani kila klabu ikisema haiji, Afrika timu muda mchezo na anapata anakuwa amefanya makosa. Lakini bodi ya ligi walikubali barua ambayo kwenye kanuni haina mashiko. Kwa hiyo ukizungumza mchezo tarehe 8 nani aliofeli, iko wazi tu, bodi ya ligi ndio aliofeli. Ndio maana hata Yanga wameelekeza moja kwa moja kwenye bodi ya ligi. Umeelewa? Moja kwa bodi ya ligi, nyinyi mmefeli, jiuzuluni, hamna kazi mnaoifanya pale. Kwa sababu simamieni kanuni yenu. Tungaliona mpaka dakika mwisho wa mchezo Simba wamekuja au hawajaja. Alafu baadaye tunaangalisema sasa kuwapa Yanga pointi 3 kwa mpira wetu wa kubebana, tutafute busara. Lakini kwanza kanuni zingesimamiwa. Lakini kanuni zimevunjwa na Simba. Naye bodi ya ligi wanavunja kanuni. Sisi Yanga hii tunakufa nao, hii tunakufa nao. Hii TFF tunakufa nao. Lawama.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niwaombe tu kilichofanyika jana kisiendelee sana kwa sababu hakina afya kwetu. Mwisho wa siku tunaonekana serikali inaingilia michezo, tukaja kufungiwa na burudani yetu tukaikosa kabisa nchini kwetu.
Tumeshuhudia Mangungu akitoka kwenye kikao akitoa kauli akisema mimi si tumetoka kujadili masuala ya maendeleo ya soka, akikana kabisa kwenda kwamba wao walikuwa wameenda kujadili mchezo wa tarehe 8.
Unajua, unavyozungumzia kiongozi wa mpira, Mangungu sio kiongozi wa mpira. Kwa sababu hata Mwina Seif Kaduguda nimeona amefanya kipindi fulani kwenye Twitter akasema yule, yani Simba hakuna viongozi wa mpira. Yule tunazungumzia sisi mtaani tunasema yule mwanasiasa. Mwanasiasa ala mbele atakokea nyuma na nyuma akakokea mbele. Hivyo unakubali mtu mzima kama ndio kuambia pale hajetiwa jambo la Simba na Yanga? Mambo ya maendeleo akaitwa jana. Alafu unatoka wewe unasema mwisho mwenzako kutoka Leso ya Yanga ameshakwambia. Tumejadiliana, tumesema yetu ambayo tunasikia. Yeye anakuambia tumeitwa maendeleo ya mpira. Maendeleo ya mpira yepi? Ya kuitana pale wanajadili. Maendeleo ya mpira ajili ya vilabu vyote Tanzania. Jana ilikuwa kesi ile ya baina ya TFF, Yanga na Simba. Lakini sisi Yanga kesi yetu sio na Simba. Kwanza hii mjue. Watu ambao wanajua kesi yetu na Simba, sasa tuna kesi na Simba. Sisi kesi yetu na bodi ya ligi na shirikisho la mpira. Yule Karia amenunua kesi mwenyewe. Kesi kwa naye muhusu. Ule ulopokaji wake ndio mbona majambo mfanyaje amenurudia. Lakini Yanga alitulia vile kama alivyokuambia siku lile. Yeye alikuwa yuko safarini. Mimi nilichokajua atarudi hapa ataangalia. Aleta bodi ya ligi na katibu wake, bwana kweli ikitokea nini? Kumbe alikuwa na matokeo yake naye anayajua, ndo anayeongea yale malo, wao wenyewe wako salama, wao wenyewe sijui sio safi, sijui maana yake mgogoro ulioko sasa hivi sio Simba na Yanga. Mgogoro uliokuwepo Yanga na bodi ya ligi na shirikisho la mpira Tanzania.
Kwa kauli za Mangungu aliyoitoa jana, kauli yake nataka tuamini kama nchi hii vilabu ambavyo vinavyopaswa kuitwa na serikali ni viwili tu, ni Simba na Yanga, kwenda kujadili maslahi mapana ya mpira wa Tanzania. Hivi vingine kama vinasindikiza tu
Na ndio maana mimi nimekataa kwa sababu nimekuambia jana, nimekuambia hivi kilichofanyika jana ni kikao ambacho kilisababisha mechi ya tarehe 8 kutochezwa, waziri akitaka kuja kuchukua maelezo ya pande mbili. Na ndio maana ile ilikuwa kesi. Kwa sababu nataka kujua ile kesi hakuitwa kwa pamoja wale. Kila mmoja aliitwa kwa muda wake. Na wala alichokiongea mwenzake kule ndani huwezi kujua mwenzio kaongea nini. Wewe Yanga umeitwa, hey, wewe Yanga unagomea mechi hutaki kurudia. Shida iko wapi? Viongozi wa Yanga walitimia jana. Tena jana hakuna siku nimefurahi kama jana viongozi wa Yanga walijipanga. Safu mzima ya uongozi. Alafu kama kawaida yetu, ukiangalia viongozi wa Yanga wako smart. Yaani wako smart.
kazu kama zote.
Yaani wako smart. Wewe utake usitake. Yaani viongozi wa Yanga wanaongoza viongozi smart. Hata ukiwaangalia kabisa hiyo hawa wanaongoza taasisi. Sio mmoja koti kaweka huku, mmoja kaweka. Yaani nakwambia zile picha za jana zichukue. Mchukue mtoto mdogo mwambie akachague kiongozi wa mpira. Lazima akachague viongozi wa Yanga. Kiongozi ya mdevu zina mvi, hata kunyoa ameshindwa. Hata yule kiongozi yule. Sasa yule Simba anawaharibia. Na ndio maana kipindi kile kumpiga chini kule wana Simba.